Mtazamaji, awamu ni ya tatu, kipindi Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho kinakufunza mengi kuhusu lugha ya Kiswahili. Tupo ngangari hapa kukuelezea mengi kuhusu lugha ya Kiswahili na tumekuwa tukidadavua kuhusu swala la nomino na vivumishi. Na Bi Miriam, kidogo tena kikao ni cha tatu, karibu tena. Labda nikuulizie, wewe ni mwalimu, shabiki sugu wa lugha ya Kiswahili, mwandishi, sio eh? Ni kitabu gani ambacho kipo chunguni pale ambacho unamwandalia yule mtazamaji ama msikilizaji kule nyumbani ama mwanafunzi?
Kwa sasa kuna kitabu cha lugha ambacho bado hakijakamilika, najaribu kurekebisha mahali sehemu kidogo kidogo, kisha kitakapokuwa tayari natumai kuwa nitawakilisha, kila mwanafunzi ataweza kukitumia ili aweze kuboresha Kiswahili.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Na kitabu chenyewe sio cha wanafunzi tu, pia kuna wale ambao wangetamani kujua lugha ya Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Kinaweza pia kuwasaidia hapo, kwa sababu kitabu chenyewe kinazungumzia vitu mbalimbali, vile vitu ambavyo unaweza kuvitambua kwa njia rahisi bila kung'ang'ana kusoma Kiswahili.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm. Ina maana kwamba labda aliyekuchochea kuandika kitabu hiki ama kule nyumbani kuna pale kwenu kuna mwandishi ambaye labda alitokea akakufanya mpaka ukawa mwandishi?
Mara nyingi kwa sababu nilikuwa nikishiriki katika tamasha la mashairi, pia utapata wakati tumeenda katika jopo la Kiswahili kukutana na wataalamu mbalimbali katika lugha.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Tunapozungumza utapata wanawapa ile motisha, kisha wanakueleza kuwa ukiona kuwa unaweza fanya kitu kizuri, uweze kuwashirikisha.
Naam. Mhm.
Wakati utaona uko tayari, basi uwe unawashirikisha.
Mhm.
Hapo ndipo nilipata huo msukumo, nikasema hebu nijaribu nione kama nitaweza kufika mbali na lugha yangu, ili nisiweze tu kukalia lugha, pia nisaidie wale ambao hawajui lugha waweze kusaidika.
Mhm. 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 Uhondo kweli eh? Bi Emma, nawe kichochezi ni kipi? Na umeniambia wewe ni mwandishi pia, labda kitabu kinatoka lini na mhariri ni nani?
Naam, nikizungumzia uandishi wa vitabu, mimi haswa nitaegemea upande wa mashairi, maana mimi mwenyewe napenda mashairi sana.
Mhm. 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 Ah.
Kuna lile shairi nililikariri nikiwa darasa la nne, bado nalikumbuka mpaka sasa hivi.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo vitabu vyangu vitaegemea upande wa mashairi na hadithi, haswa kuhusu mtaala huu wa umilisi ambao umepingwa sana na ni mtaala mzuri ajabu ambao unampa mtoto uwezo wa kuwajibika katika jamii.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Anafanya mambo ambayo anaweza kufanya, hasukumwi. Unaona, sio kusukuma kufanya jambo kwa niaba ya mzazi, ni kule kufanya kwa hiari, kwa kupenda, kwa kuwajibika.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Naam.
Ni diwani sio eh?
Naam.
Na shairi gani ambalo umelipa kipaumbele babu kubwa, ile shairi ambalo kidogo linakupa msukumo katika jamii?
Shairi ambalo linanipa msukumo zaidi ni shairi kuhusu haki za watoto.
Mhm. Mhm. Ah, haki za watoto.
Naam.
Labda mistari miwili kuhusu swala hilo la shairi lako la haki za watoto, labda kwenye ubeti wa kwanza labda.
Ubeti wa kwanza kuhusu haki za watoto.
Mhm.
Watoto tuwaenzi, ni wazuri katika jamii, maana wakija waja na manufaa.
Mhm. Mhm. Ah, yamaanisha watoto wana ya kujana kupa wana manufaa kweli eh?
Kuja na pia alafu katika kibwagizo tuwaenzi watoto kwani ni vizazi vijazo.
Naam. Mm.
Ina maana kwamba vizazi vilivyo sasa vikiisha, watoto watachukua hatamu.
Mm. Naam. Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm. Bi Miriam, Bi Emma anazungumzia kuhusu swala ambalo kidogo lazima tulipe kipaumbele kiasi, mtoto na haki zake na kuwa kiongozi ambaye atachukua usukani baada ya sisi kutoka, sio eh? Kiswahili na hawa watoto iweje? Maanake kwa sasa hivi jamaa wanazungumza lugha simo, sheng imekithiri Afrika, hususan hapa Kenya, mji wa Nairobi, Nakuru, Kisumu, Mombasa pia. Hivi majuzi nimefanya kwenda pale, naona Kiswahili kimeanza kuwa na uchakachuaji fulani, maanake watu wanazungumza, wani bora wazungumze. Unaonaje? Maanake wewe ni mtetezi wa lugha ya Kiswahili, tetea kiasi.
Kwangu kama mtetezi wa lugha ya Kiswahili, Tukisema tukizingatia mtoto, huyu mtoto sana sana mazingira yake ni muhimu sana.
Naam. Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu yale mazingira ndiyo yatamkuza mtoto aweze kuona lugha ya Kiswahili kama ni lugha ya maana.
Naam.
Na pia unapozungumzia huyu mtoto, ni vyema wewe ambaye unamzungumzia jaribu kuzungumza lugha sanifu.
Naam.
Ndio mtoto aweze kuelewa mbona ninaambiwa kuwa nafaa kutumia lugha sanifu.
Mm-hmm.
Na pia mtazamo wako katika hiyo lugha, wewe kama yule ambaye unakuza huyu mtoto, iwe ni mzazi au kama ni mwalimu, unaposisitiza mtoto azungumze Kiswahili sanifu, na wewe kama mzazi ama mwalimu unazungumza Kiswahili sanifu, lazima uzungumze ili kwa sababu mtoto ni yule mtu wa kuiga.
Naam. Mm-hmm. Naam. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ataiga yale ambaye ameona labda ukifanya ama amesikia ukiyasema.
Naam.
Na pia mbali na kuiga kuzungumza lugha, pia vitabu vya hadithi ni vizuri sana kupatia watoto wasome na kusimulia hadithi mbalimbali za kufanya mtoto aangalie hadithi zenyewe zikiwa nzuri za kuvutia na zile za kusisimua, atakuwa na huo mvuto wa kutaka kujua hiyo lugha, aweze kuielewa kwa kina, na pia mtazamo wake, kama alikuwa na mtazamo hasi katika lugha, ataweza kubadilisha mtazamo wake na awe na mtazamo chanya, na pia ile hamu ya kusoma inapokuja ataweza kukuza Kiswahili kwa njia ambayo inafaa, na vile vile atafika mbali.
Naam. Mm-hmm. Naam. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam. Mm-hmm. Naam.
Na tusione tu kama Kiswahili ni lugha ambayo inatumika Kenya.
Naam. Mm-hmm.
Tunaona kuna wale watu wengi kama yule marehemu Ken Walibora ambaye alibobea sehemu mbalimbali kwa sababu ya lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Na pia hao kama watoto wanapogundua vipawa vyao katika lugha ya Kiswahili, inaweza kuwa wewe ni mtunzi wa nyimbo, unaweza kuwa unaweza simulia hadithi mbalimbali au una mashairi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Usife moyo kwa sababu huu mtaala ambao tuko nao mpya ni mtaala mzuri, unakupea nafasi nzuri ya kuweza kujieleza bila uoga.
Naam. Mm-hmm. Naam.
Sasa kipawa chako hakitafifia, kitaweza kukuzwa kuanzia utoto hadi wakati utafikia upeo.
Mm-hmm. Mm-hmm. I see. Na Bi Emma, labda nasaha zako kwa mtazamaji, mwanafunzi, mkereketwa, mlengwa ambaye atafanya mtihani wa Kachape mwaka huu ni zipi?
Nasaha zangu nikianzia kwanza kwa wazazi.
Naam.
Tuwahimize wanetu wanapokuwa kwanza wakiwa wadogo.
Naam.
Kuna vitabu vingi vya hadithi hasa katika ukianzia hata chekechea.
Mm-hmm. Naam.
Mara nyingi chekechea vitabu vyao huwa vina picha, maana wanavutwa sana na picha.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kwa wazazi tuwanunulie wana wetu vitabu hivi ili kukuza usomaji wao kuanzia wakiwa wadogo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua ni vizuri kuanza ukiwa mdogo ili unapokuwa hayatoki kwenye akili, yanabaki pale pale.
Mm-hmm.
Kwa hivyo himizo langu la kwanza ni kwa wazazi au walezi.
Naam.
Wawe wakiwatia moyo wana wao, wakitukuze Kiswahili hadi kitukuke.
Wow.
La pili ni kwa mtahini au mwalimu wa lugha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mwalimu huwa kielelezo chema kwa mwanafunzi. Pale darasani unapofunza, hakikisha kwamba lugha yako ni sanifu, mufti na murwa, ambapo mwanafunzi akisikia lugha yako anatamani kuwa kama wewe.
Mm-hmm. Naam. Mm-hmm.
Kwa mfano, mimi nikizungumza haswa nikifunza Kiswahili katika darasa langu, unaona yule nataka kuwa kama bi fulani.
Naam.
Kwa nini? Mimi unakuwa kama kielelezo.
Mm-hmm.
Unamuelekeza pale ambapo kuna changamoto ndogo, unamhakikishia kwamba hii ni ndogo sana, unakuja na jinsi ya kusuluhisha tatizo kama hilo.
Mm-hmm. Naam.
Hivyo basi wanapata kuimarika hatua baada ya nyingine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naam.
Wanasema kinuliwacho hupata, sio eh?
Hupata bila shaka.
Ehe. Naam, Bi Miriam, kidogo labda changia na umpatie nasaha zako za takrima yule mtazamaji pale nje na labda mkereketwa mzalendo wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Nasaha.
Kwa upande wa watazamaji, iwe ni mzazi au yeyote yule ambaye angependa kubobea katika lugha ya Kiswahili, ningependa kukunasihi ya kuwa lugha ya Kiswahili ni lugha nzuri, na kwanza ndiposa uweze kujimudu vilivyo katika lugha ya Kiswahili, kwanza lazima uweze kujiamini.
Naam. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam.
Usipojiamini vile vile hata kuzungumza hautakuwa tayari kuzungumza mbele ya watu.
Mm-hmm.
Na bila kujiamini pia wakati unazungumza unakuwa na uoga, ukiona kuwa ninakosea kile ambacho ninazungumza, ama vile ninafanya sio vile ninastahili kufanya.
Mm-hmm.
Na pia kwa wale ambao ni watahiniwa, ningependa kuwaeleza kuwa mtazamo wao ambao wako nao hasi katika lugha ya Kiswahili, waweze kubadilisha mtazamo huo ili wawe na mtazamo chanya wakati wanafanya lugha ya Kiswahili, waone lugha ya Kiswahili si ngumu vile wanavyofikiria.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Na kwa sababu katika fikira zao wameweka kuwa lugha ya Kiswahili ni ngumu, pia wanapofika kwa karatasi utapata wakitazama karatasi wanaona ni kama wanatazama mlima ambao hawataweza kusukuma.
Naam. Naam. Mhm.
Na mabadiliko yao yakiwa chanya, wakati watapata karatasi la Kiswahili ikiwa wamejitayarisha vilivyo, na bila shaka hakuna yule ambaye atatoka bure, wataweza kufaulu.
Mhm. Naam.
Na wasife moyo kwa sababu bado kuna muda.
Mhm.
Sana sana wazingatie aina za maneno, mbinu za lugha mbalimbali na vile vile katika ngeli.
Naam.
Wakiona kuwa kuna utata katika ngeli, wanaweza omba usaidizi kutoka kwa walimu wenye idara ya Kiswahili, au ikiwa ni vigumu, kuna msema kweli ambaye ni kamusi.
Naam. Mhm. Mhm.
Katika kamusi, tukiangalia kamusi inakueleza kama ni neno ambalo unataka, likiwa ni kitenzi, kamusi itakueleza kuwa hiki ni kitenzi, kivumishi, kielezi.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi na kuwa Kiswahili lazima kitukuzwe.
Naam. Aise, wanasema jungu kuu huwa halikosi ukoko, na wenye busara ndo hawa wamekupa uhondo wa lugha ya Kiswahili.
Asante.
Nami vile vile nitajaribu kuchangia kidogo tu kwa yule mwanafunzi ambaye yupo pale nje hivi, labda miezi miwili hivi mtakuwa mnafanya mtihani wa Kachape, na ningependa nikusihi usiwe na ile wasiwasi, usiwe na wasiwasi kama mwasi. Kila wakati fuatizia vipindi vyetu kwenye KUTV Mawimbi ya Lugha. Kila Jumapili tutakuwa tukidadavulia masuala mengi kuhusu jinsi ya kuchambua mtihani wa Kachape wa Kiswahili. Kimsingi leo tumekuwa tukizungumzia kuhusu jinsi ya kujibu maswali ya mtihani hususan katika nomino na vile vile vivumishi. Na tumesema kwamba nomino ni neno linalotaja jina la mtu, kitu, hali na mahali. Na kimsingi wamekuelezea kwamba mtu anaweza kuwa ni wewe ambaye ni daktari ama mwanafunzi, kitu kinaweza kuwa ni simu ambayo nimebeba mkononi, hali inaweza kuwa ni una huzuni fulani ama una furaha fulani, na mahali labda hapa studioni vile vile unavyoona. Na vile vile wamezungumzia kuhusu swala la vivumishi, na kivumishi ni neno ambalo linaelezea zaidi kuhusu nomino. Na mifano ya vivumishi ambavyo wametaja vimekupa msisimko: vivumishi vya pekee, vivumishi vya sifa, vivumishi vya idadi kamili. Yote haya yamezungumziwa kwa leo. Labda siku nyingine ambayo ni Jumapili ijayo tutakuwa na mengi ya kujaa na kupwaa. Kimsingi nahitaji uwe na ule uhuru wa kufanya mambo yako kama mwanafunzi. Jaribu kujituma kila uchao, kila asubuhi na mapema, rauka, msaidie mzazi pale nyumbani, lakini kimsingi ng'ang'ana kukutu, manake mtihani ndo huu umebisha hodi. Kwa nini uanguke ama kwa nini uteleze na ilhali magwiji wapo ange kukutaarifu na kukuelezea mengi kuhusu lugha hii adhimu ya Kiswahili. Kimsingi, kabla sijatamatisha kipindi changu, kipindi chetu cha Kiswahili Mawimbi ya Lugha, vilevile ningependa nikusihi mpenzi mtazamaji, hakikisha unapenda, unashadidia lugha ya Kiswahili. Maanake ningependa kukuuliza, je, ukimwona muungwana, swali ni hili ambalo nitakuacha nalo, umemmeza muungwana na ukamtema mtumwa. Mtumwa ni yule ambaye, ama tuseme ni ile lugha ya Sheng, lakini muungwana ni lugha hii adhimu ya Kiswahili, lugha ambayo ni tamu kamani kote nchini Afrika Mashariki, hata Waingereza ukiangalia BBC wanazungumza lugha ya Kiswahili. Wachina CNN ni lugha ya Kiswahili. Wachina pale wanazungumza kile Kiswahili ambacho ni kitamu kamani. Sisi hapa KUTV tumekaa ngangari kwenye vigoda vyetu kukuelezea mengi kuhusu lugha ya Kiswahili. Mashabiki, maashiki, maproducer, waelekezaji wa vipindi mbalimbali katika KUTV wanashabikia na kushadidia lugha hii adhimu ya Kiswahili. Sina mengi Ila kutakia kila la ngoma na maulidi katika harakati za kufanya mambo yako ya hapa na pale. Tuonane siku nyingine Jumapili ijayo saa 2 kamili wakati kama huu. Kwa heri ya kuonana, nimekuwa wako Padi Ronga. Masa alam.